Na mimi Mr. Speaker nitaenda kwa hii mada yenye wameleta kwa floor. Omosh ameleta kwa floor mada ya kwamba kuna mwimbaji mkubwa kutoka Nyanza alikufa, na hiyo wakati ndiye amepata usaidizi zaidi. Tunalaumu viongozi wetu kuanzia MCA mpaka kinara kule juu. Huyu mama amepiga muziki kweli, hata ukisikia muziki yake, ukisikia tu muziki yake stress inaisha. Anaitwa Prince Jully. Prince Jully akipiga muziki, ukisikia tu hiyo muziki, hata kama uko njaa, njaa inaisha, umeshiba.
Umeshika.
Lakini huyu mama amegonjeka zaidi, akalia usaidizi mpaka NTV akaenda kwa boma yake. Huyo mama nakumbuka akisema Obado ndiye alienda akampatia 3,000. Obado 3000. O, former governor 2 terms.
Kweli?
Obado. Okoth Obado mwenye aliangamiza mama na mtoto kwa tumbo. Okoth Obado.
Kweli.
Ni ukweli. Mimi naongea ukweli, ilikuwa kotini. Na kwa sababu Okoth Obado alikuwa na pesa, wakatupilia kesi mbali. Justice haikupatikana na haitapatikana. Si anaunga Ruto mkono. Na Ruto ndio mwenyewe biashara. Wewe unafikiria hiyo familia itapata justice? Mtu kama Obado, former governor term mbili, anabeba 3000 anapea yule mama. 2 terms governor. Ana control pesa ya county. Anapatiana pesa ngapi? 3000 only. Na mama alilia akasema hata kukula lunch ni shida, kukunywa chai ni shida, anakula mara moja kwa siku, na watu wanasikiza muziki zake kwa bar. Ukienda kwa bar wameweka hizo ndio zinapiga, dunia mbaya utakufa bure. Na ni kweli huyo mama amekufa bure. Huyo mama angekuwa nabii, aliimba ile kitu imekuja kutimia kwa maisha yake. Amekufa bure. Amekuwa na jina kubwa, ana pesa. Viongozi wetu wa Kenya wanataka ukikufa ndio uchangiwe mamilioni ya pesa.
Hapo Nuru.
Ukiwa hai hawawezi kukupea. Uwezi hata ulie damu, uwezi. Na tunasifu watu, oh, kwani kule Nyanza viongozi hakuna. Tumeona Conjestina Achieng ameleta hapa mental kubwa kubwa, ameenda kule nje akapigana, akaleta vikombe hapa Kenya. Kichwa ikakuja ikaruka from Ukambani Sonko ndiye alienda akasaidia
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli.
mtu kutoka Nyanza. Kwani viongozi Nyanza hakuna?
Wako.
Viongozi Nyanza wako?
Wapo.
Si wako? Mbona Sonko ametoka kule anaingia Nyanza, alafu kuona Sonko anasaidia wakaanza kumblock. Sonko ndio mtu alikuwa anasaidia hii wananchi maskini. Yeye ndiye alikuwa anaelewa maskini ni nani. Analeta maji, anabai pambu, anabai gari. Ukikufa Sonko anakupea gari for free mpaka Western. Lakini waliona huyu Sonko watu watampenda wakamblock. Kenya ukiwa na nia ya kusaidia maskini unablokiwa, unaimpeachiwa. Mimi nataka kurequest watu wa Nyanza. Sawa, mmesoma, mnaongeanga kizungu kubwa kubwa, sawa? Hiyo mimi naelewa. Mko na pesa, sawa. Watu wenu wanakaa maisha gani kwa hiyo kijiji unatoka?
Yes.
Wanakaa maisha gani? Development gani umeweka kule maendeleo yenye watu wataona kukumbuke, waseme fulani ameleta maendeleo?
Piga makofi bwana, Okanga amefanya.
Nani? Lazima tuelezane ukweli. Tusiwe tu kwa hii bunge tukiambia watu ukweli ati tumenunuliwa, ati umelipwa. Kwani umelipwa una macho kuona ile kitu inafanyika Kenya saa hii? Mjinga mwingine anakuja hapa ata anajiita engineer. Anasema ati GNZ walikuwa wanalipwa. Kumbavu wewe. Wewe ni mjinga sana. Baba Raila Odinga amejaribu maandamano mara ngapi kama hakuli parliament lunch? Mjenzi alitoka siku moja wakakula.
Bunge lunch. Walikula lunch na zapo kule. Baba Raila Odinga tumejaribu miaka 5 hatujai karibia bunge.
Hata CBT
Usiseme hapa ati Gen Z walilipwa pesa na tunaombolezwa kina Rick Masela. Watu wamekufa juu ya hiyo maandamano. Na hiyo maandamano ndio imetengenezea Raila Odinga kutoa strike kina Oparanya kwenda kwa serikali. Kama sio Gen Z hawangepata.
hiyo ni kweli.
Alafu nakuja hapa na matako kubwa ati Gen Z walilipa. Stupid wewe. Wewe ni kumbavu sana. Inafaa ukulwe nyuma.
Asikulwe, asikulwe.
Gen Z, Gen Z, salimieni hiyo takataka. Sisi tuko na uchungu kwa sababu vijana wetu wamekufa, wamama wamekufa, maisha imepanda. Unakuja hapa kusema Gen Z walikuwa wanalipwa. Ati wewe ni engineer. Engineer mwenye hana akili.
Na mafi kwa tu.
Uko na mafi kwa tumbo kubwa. Na mimi siogopi kusema. Siogopi. Kwa sababu hii Kenya mahali imefika, Kenya mahali imefika, tusipojisimamia sisi kama watu wa kijiji, hivyo hivyo tutapoteza watoto wetu wasipate education.
Kanga malezi.
Nikimalizia mambo ya Mr. Chameleone, mwingine amesema Jose, mwingine amesema hapa ati Chameleone ateseka.
Kabisa.
My friend, usiite shida kwako.
Bwana.
Haoni yake.
Mungu halali, Mungu halali. Chameleone amepiga muziki, watu wamefurahia, mpaka ngoma zake bado tunafurahia. Chameleone mimi nasema atoe paybill tumchangie.
Hivyo. Yes, yes, yes. Toa.
Masikini akipata shida, matajiri wanakaanga, wanachanga pesa, anaenda India. Tajiri akikufa, wanakaa meeting, wanachanga mamilioni. Sisi mbona watu wa chini tusichange? Chameleone na activist kama sisi. Mimi nataka niambie Omosh, yeye ndiye amesema Chameleone agonjeke sana,
Ateseke.
Mbaya mbaya sana.
ateseke sana. Nataka niambie Omosh, hiyo jina ambayo wewe Omosh na mimi Nuru Okanga na Ken Songa Songa, hiyo jina ambayo unaona uko nayo kubwa, iko siku utakuwa unaona watu unakimbia,
Mwambie shame on you.
Ni ukweli.
utakimbia.
Hiyo ni ukweli Okanga.
Usichukue shida ya mtu kuwa raha yako.
Ni ukweli, hiyo ni
Chameleone sio kupenda kwake agonjeke.
na kona kansa.
Chameleone ako na kansa linamsumbua.
Kansa
Kansa ya damu ni mbaya sana, ni mbaya sana, leukemia linasumbua former president sahi.
kabisa. Hata
Lakini kwa sababu former president ako na pesa, anaenda kutibiwa kila wakati.
Ni kweli.
Tusiseme vitu kimsaa, ati unafurahia Chameleone ateseke. Na wewe pia, wewe ni selebu kama Chameleone na unafurahia mwenzako ateseke. My friend, wewe utatamani hata 10 bob, 10 bob, na wataleta ile kilipu uliongea hapa.
hautapata. Hautapata. Okanga!
Hao watu wa media ni werevu.
Kabisa.
Hiyo kilipu mkate niweke mahali, ile siku kikaumana nilete hiyo kilipu,
Hapo Nuru. Akiweka paybill, akiweka paybill.
muilete. Ile siku watatoa paybill, weka hapo paybill, unganisha na hiyo
Yeye ni mtu wa paybill.
Kile
clip, kwa sababu former speaker, when I'm finishing, nimesikia uchungu sana.
Yes. Sana.
Kama Jose Chameleone anaweza tumia rasilimali yake yote imeisha, ana mbele ana nyuma, na mtu anakuja kwa social media kusema ya kwamba ateseke zaidi.
Bwana.
Yaani uko na akili unasema mtu ateseke zaidi
Wacha Nuru aongee.
Msamee, msamee.
zaidi, ugonjwa ya anemia, kansa.
Bwana, ile ni ugonjwa bwana.
Mnajua kansa ni nini?
Hawajui.
Mr. Speaker, akitaka kujua magonjwa ni nini, mtoto wangu amekaa kwa hospitali 3 months akiwa na shida ya kidney. Matajiri si waka Azimio, wangapi walimsaidia?
Wengi. Hata kuna hata tone moja.
Kama sio Kindiki kutoka kwa government kulipa 9,000, 900,000 kulipa.
Okanga maliza.
Alafu ananipigia simu ananiambia, wewe kwa nini umeruhusu Kindiki alipe pesa?
Wakwende.
Kumbavu. Mr. Speaker, Mr.
Wacha tu amalize
Speaker,
Rudia! Rudia Okanga.
juzi Mheshimiwa Oscar Sudi, na hii vitu mmeongea hapa zimenisaidia. Mheshimiwa Oscar Sudi ameniambia sasa wache tingatinga.
Na kuletea gari Jacaranda rasmi.
Alo!
Wacha kuongea hiyo.
Nawaambia wakae wakijua wananipiga vita kwa mtandao kila siku, na Oscar Sudi anaona.
Eh.
Ameniambia sasa wacha tinga tinga, sasa nakuletea gari na nimemwambia mweshi leta Jacaranda.
Nyota ya mtu nyota ya mtu
Mr. Speaker, nikimalizia, Mheshimiwa Oscar Sudi the only person alinipatia 700.
Eh.
Watu wa Azimio hawana pesa.
Wako nayo.
Babu Owino peke yake ndio mimi nashukuru Babu Owino. Alinipigia simu akaniambia, Okanga, wewe ni mtu wetu,
Ongili! Eh.
Yes.
umekufa na ODM na bahati imetoka nje, tumia pesa mzuri.
Eh. Okanga, maliza tuna hapo. Watapiga babu.
Babu peke yake ndiye alinipigia simu kunipea advice.
Hata wa babu. Wacha maneno.
Mimi naambia viongozi wa Azimio, msiwe mnadikteti watu kwa media kama wajinga. Tunaongea ile kidonda tuko nayo.
Eh.
Tunaongea kwa sababu tumevaa hizo viatu. Tumeongea kwa sababu tumepigana. Oparanya akaingia, Ali Hassan ndio akaingia, Opiyo Wandayi akaingia, Mbadi akaingia. Hapa kwa bunge tuko na wasomi wameandika wangapi?
Wacha.
Wangapi?
Hakuna.
Bwana, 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 watu si wajinga. Watu na Mr.
Samba.
Speaker, hii mambo ya kujipiga kifua, watu wetu wa Nyanza nawaambia tuachane nayo.
Eh.
Msiseme ati election ya hii baba ameshachukua. Basi endeni huko msipige kura. Kwa nini mnapiga kura? Kwa nini wana campaign kama ameshachukua?
Hivyo
Hivyo ndio tulijidanganya sisi watu wa Azimio, tukakosa kupiga kura.
eh.
Ruto akatuonea 18 akabeba uongozi. Tena mmeanza.
Ati ashachukua.
Mungu si mganga.
Thank you.